Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu ambaye unanifuatilia wakati huu na umekuwa ukifuatilia pia vipindi mbalimbali. Ni Mchungaji Boniface Philipo, na siku ya leo tunakutana tena katika makala nyingine, na siku ya leo tunaangalia makala yetu ambayo inasema nyakati tulizo nazo. Mwana wa Mungu, tunaishi nyakati ambazo kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba ni nyakati hatari, ni nyakati ambazo zina mambo mengi, ni nyakati ambazo zimebeba vitu vingi sana, ni nyakati ambazo tunaona kama vile mambo yamebadilika, mambo yamekuwa mengi. Ni nyakati ambazo tunaona kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye dunia ambayo tunaishi. Kumekuwa na mabadiliko ya vitu vingi, na wakati mwingine tunaona kama vile kasi ya maongezeko ya vitu mbalimbali vimeongezeka. Kuna kasi ya vifo, lakini pia kumeibuka magonjwa mbalimbali, lakini pia kumekuwa na vita katika maeneo mbalimbali, kumekuwa na maporomoko ya uchumi kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ukijaribu kufuatilia vyombo vikubwa vya habari duniani, kila siku 70% ya vile ambavyo vinatangazwa au kurushwa na luninga mbalimbali pamoja na redio kubwa duniani ni vitu ambavyo vinaonyesha kwamba hali ni tete duniani. Lakini je, hili jambo tunalichukuliaje ama tunalionaje, mwana wa Mungu? Hebu tusome katika kitabu cha Marko 13 mstari wa 9. Biblia inasema lakini tukianzia mstari wa ni mstari wa kwanza 13, Marko 13 mstari wa kwanza. Biblia inasema hata alipokuwa akitoka hekaluni, mmoja wa wanafunzi wake alimwambia, Mwalimu, tazama yalivyo mawe na majengo haya. Yesu akajibu akamwambia, wayaona majengo haya makubwa? Halitasalia hata jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni kuelekea hekalu, Petro na Yakobo na Yohana na Andrea walimuuliza kwa faragha, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya wakati hayo yote yatakapokuwa karibu kutimia? Katika mistari hii ya kwanza tunaona Yesu alikuwa anazungumza habari ya unabii, na alikuwa anatoa habari za miaka mingi iliyopita. Wachambuzi wa mambo ya teolojia wanatuambia kutokana na kalenda zile kwamba sasa ni miaka 2000, tunaweza tukasema ni zaidi ya miaka 2000 iliyopita kuwepo kwa Yesu, au unaweza tukasema sasa ni mwaka 2024. Kwa hiyo sasa miaka 2024 ambayo Yesu alitoa unabii ama alizungumza yale mambo ambayo yatakuja kutokea. Je, alizungumza jambo gani? Kwanza hapa katika kitabu cha hapa sura ya kwanza mstari wa pili, 13 mstari wa pili akasema, wayaona majengo haya makubwa, halitasalia hata jiwe ambalo halitabomolewa, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Ni kweli aliwaonyesha majengo yaliyokuwepo wakati ule, akasema halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Ni kweli katika eneo lile la Jerusalem au katika maeneo hile ya mashariki ambayo Yesu alizungumzia kwamba halitasalia jiwe, ni kweli kuna vitu ambavyo vilitokea na tayari yale mawe ama yale majengo yalishabomolewa. Kwa hiyo unabii ule ulikwisha timia. Lakini pia walimuuliza pia kwa faragha, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya wakati hayo yote yatakapokuwa karibu kutimia?
Yesu akaanza kuambia, jihadharini mtu asiwadanganye. Walipomuuliza, je, mwisho utakuwaje? Mwisho wa dunia utakuwaje? Wengine wanasema kiama, wengine wanasema wakati wa kunyakuliwa itakuwaje? Yesu alianza kwa kuambia kwamba moja, jihadharini mtu asiwadanganye. Mtu asiwadanganye. Na wewe ambaye unafuatilia makala hii, jihadhari mtu asiwadanganye. Na tukumbuke kwamba kuhusu habari hizo hakuna ajuae muda wala saa. Muda wala saa hakuna ajuae. Kwa hiyo jihadhari mtu asiwadanganye. Sasa ili mtu asiwadanganye, ni nini natakiwa ufanye? Alisema Yesu kwamba wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, nao watadanganya wengi. Wengi watakuja kwa jina lake wakisema mimi ndiye, watawadanganya wengi. Tunaishi kwenye dunia ambayo mpaka sasa wengi wamekuja na bado hawajaja, wataendelea kuja wengi zaidi. Nasema tena kwamba wengi wamekuja, na kwa mtazamo wangu nasema kwamba bado watakuja wengi, watakuja kwa jina la Yesu, watawadanganya wengi. Hii inamaanisha nini? Kuna wengi ambao watatokea, watalitumia jina la Yesu, lakini katika mambo ambayo sio ya Yesu. Narudia tena, wengi watatumia jina la Yesu kwa mambo ambayo sio ya Yesu. Ina maana watatumia Yesu kama kwa ajili ya benefits zao. Watatumia jina la Yesu, watatumia Biblia hii hii kufanya ambayo sio sawa. Wengi watakusanya wengi, wengi watadanganya wengi. Kwa hiyo jihadhari mtu asikudanganye. Lakini pia anaendelea kusema kwamba nanyi mtakaposikia habari za vita na uvumi wa vita msitishwe. Hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kuna mtu alikuwa anasema kwamba mwisho umekaribia. Ni kweli mwisho umekaribia, lakini kumbuka hata Yesu alipokuja alisema kwamba mwisho umekaribia. Sasa kuna jambo moja ambalo aliwaambia kwamba hamjui siku wala saa. Ni kweli mwisho umekaribia, lakini hakuna ajuae siku wala saa. Hakuna ajuae kwamba siku ni lini. Kwa hiyo ni kuendelea kujiandaa. Sasa mmoja akasema kuna tetesi za vita. Yesu alizungumzia vita kila mahali. Leo ukijaribu kuangalia mataifa mengi, nilikuwa ninaangalia habari ya taifa kwa taifa la Kongo kwa habari ya waasi wa M23 walivyokuwa wanafanya vita. Lakini pia ukienda Afrika ya Kati, ukienda kwenye miji mbalimbali, miaka michache iliyopita tulisikia mauaji ya kimbari ambayo yalifanyika kwenye miji ya Rwanda na Burundi kule. Lakini pia kama sio hivyo, tulisikia vita viliwahi kutokea miaka ya mwishoni mwa miaka ya 70 kuelekea 80 ambayo ilikuwa ni vita ya Kagera. Naamini kwamba kuna wale ambao wanafahamu. Lakini pia tunaona vita Mashariki ya Kati, vita ambayo imedumu miaka na miaka. Tunaenda kuona kuna mapinduzi ya kijeshi ambayo yanafanyika kwenye miji nyingine. Unasikia kwamba huyu amepindua, huyu amepindua. Kwa hiyo kuna nchi ambazo kama mataifa kama Sudan, Somalia, Eritrea, tunaona vita. Sasa hayo yote yalitabiriwa kwamba yatakuwepo. Anasema kwamba mtakaposikia habari za vita na uvumi wa vita msitishwe. Hayo bado hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa hiyo haya yanayotokea sasa hivi, mwisho bado, lakini ni sehemu ya kutimiza unabii ambao Yesu alizungumza akiwa katika ule mlima wa Mizeituni na wanafunzi wake. Ni kama sehemu ya kuwaonya watu kujiandaa. Tunapoona haya yanatukia, mwana wa Mungu, tunapaswa kujiandaa zaidi. Tunapaswa kuitengeneza mioyo yetu. Tunapaswa kumjengea Mungu madhabahu takatifu ya usafi na kujiandaa, kwa sababu kuna jambo moja. Okay, labda mwisho unaweza ukawa ni miaka 500 ijayo. Wewe hautakuwepo miaka 500 ijayo na mimi sitakuwepo. Miaka 50 ijayo Kuna wengi ambao hawatakuwepo, naweza nisiwepo, unaweza usiwepo. Lakini mwana wa Mungu, kuna kitu kimoja ambacho ninapenda nikukumbushe kwamba haujui kesho yako. Kwa hiyo ni muhimu kujiandaa kabla ya ule mwisho mkuu kufika. Kuna mwisho wako kufika. Kuna watu leo waliondoka nyumbani asubuhi, lakini hawakufika kule ambapo walitakiwa kufika, wamepotea njiani. Kwa hiyo ni kujiandaa. Lakini anaendelea kusema kwamba kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na matetemeko ya nchi mahali na mahali, kutakuwepo na njaa, na huo ndio mwanzo wa utungu. Haya yote ambayo yanatajwa hapa, taifa kupigana na taifa. Leo unasikia taifa hili limeinukia taifa hili. Leo unasikia ufalme huu umeinukia ufalme huu. Tunasikia habari za tetemeko, matetemeko maeneo mbali mbali, lakini pia sababu ya njaa. Leo shirika linalohudumia mpango wa chakula duniani WFP, World Food Program, shirika hilo linapata changamoto kubwa sana ya kusupply vyakula kwa maeneo mbalimbali ambayo yanapata changamoto ya afya ya njaa, samahani, njaa kutokana na vita, lakini pia na ukame. Njaa imetajwa hapo, matetemeko. Tunaona kama kuna baadhi ya nchi tetemeko linapita linafanya yake. Anasema ni mwanzo wa utungu, mwanzo wa utungu. Na utungu ambao unazungumziwa hapa kwa kitaalamu au kwa lugha ya Kiingereza kile wanaweza wakasema ni sorrow, na sorrow inatafsirika kama huzuni. Sasa huzuni ile inapotokea ndipo pale ambapo dunia inakosa tumaini, dunia inakosa wapi pa kukimbilia, dunia inatafuta faraja. Sasa katika dunia kutafuta faraja, hapo ndipo ambapo dunia inaweza ikajikuta inatafuta suluhisho. Napa nizungumzie jambo moja. Napa nizungumzie jambo moja. Haya yote yanapotokea, tunapofika kwenye ule mwanzo wa utungu, mwanzo wa utungu, na hapa nikasema kwamba utungu hapa imetafsiriwa kwa lugha nyingine kama sorrow ama huzuni. Sasa haya yote yatatokea. Kuna mahali ambapo dunia itafika, itauliza kwamba je, tunapata wapi suluhisho? Je, ni nani wa kutatua hili? Kwa sababu mpango kuna mahali ambapo itafika mpango wale ambao wamepewa dhamana ya kushughulikia au kudili na majanga duniani watafika mahali watasema kwamba hili ni zaidi, ni juu ya uwezo. Wataenda kwenye watatafuta mbinu mbalimbali za kutatua, watakosa. Itafika mahali dunia itakuwa na huzuni, na dunia itakapokuwa na huzuni itatafuta suluhisho, itatafuta, je, ni nani ambaye atatatua? Ni chombo gani cha kisayansi au ni sauti gani ambayo itatupa jibu la kile ambacho kinatokea? Hapo ndipo ambapo dunia itatafuta suluhisho, na kwenye kutafuta suluhisho, hapo ndipo ambapo dunia kwa asilimia kubwa itaangukia kwenye majibu ya mpinga Kristo. Japo katika makala ijayo ya inayoitwa Mpinga Kristo ni nani, nitafafanua kwa undani, lakini pia katika makala mengine ya je, itakuwaje siku ya mwisho, nitafafanua zaidi, na ninaomba usikose makala mbalimbali, lakini leo tunagusia kwa hapo. Kwa hiyo nina nini kwa ajili yako siku ya leo, nikiachilia mbali kidogo dunia kutafuta suluhisho, nina nini? Nina jambo moja kukuambia kwamba Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Yanayotokea duniani leo yanalihitaji kanisa, yanamhitaji mwana wa Mungu, yanamhitaji yule ambaye amesimama kutoa suluhisho. Wewe unaweza kutoa suluhisho kwenye maisha ya watu. Mungu akubariki sana.
Simamia imara imani, soma neno, muombe Roho Mtakatifu na ushindi wako umekaribia. Na ni saa ya tumaini jema.